Unahisi is it possible kumpenda mume wa mtu?
Yeah, why not? Kama anakufanikishia kila kitu, kila jambo, kwa nini usimpende? Ana mapenzi, anakutreat kama mwanamke wake, kwa nini? Unacheka.
Nacheka kama mazuri vile. Kwa sababu at the end of the day, mimi what I know, amna mwanaume anayemwacha mke wake kwa ajili ya mtu mwingine.
Kweli.
Yaani mpaka anaamua kumwoa mtu alafu akawa na wewe, ni wazi atakuwa na wewe huko, alafu anaanza kukuwekea mipaka. Sasa hivi niko nyumbani, usinipigie, usinitumie message.
Yeah, ndo kama hivyo vinatokea. Mwenyewe nilikuwa
Is that love to you?
the way tukiwa tunakaa anakuambia mimi nakupenda, sijui nini, na unaona mbona anafanya vitu kabisa kwa mapenzi.
Lakini kuna muda anakuwekea mipaka.
Ni kweli ndio hiyo mipaka, anakuambia usinipigie simu usiku nishafika nyumbani.
Sasa hayo ni mapenzi.
Tena anaweza taka kukublock. Sasa ndio hivyo tena tunafanyaje?
Anakublock akifika home.
Nasema mtu mwingine anaweza hata kukublock kabisa, yani ili akihisi kama bado ni king'ang'anizi. Maana kuna wanawake wengine unajua ni ving'ang'anizi, anaweza kukamwambia kitu still akaendelea kukifanya. Sasa si unaweza kukusababishia matatizo labda kwenye familia, na still unamwona okay, anakutaka wewe na pia mwanamke wake ambaye mama watoto wake anamuhitaji pia.
Unahisi utatamani kuolewa baadaye?
Yeah, natamani. Nitatamani sana na natamani.
Utajisikiaje mume wako akiwa anatoka na mtu mwingine? Kama ambavyo wewe utakuwa tayari kwenye ndoa, kuna kibinti huko chuo nacho anatoka nacho. Wewe kama mwanamke uliolewa baadaye.
Mimi nitajisikia vibaya kwa sababu hata hicho kitu pia nakizungumziaga pia kwa marafiki zangu sometimes. Kwamba yani una imagine kwamba mwanaume wako unamkuta na mtoto mwingine huko. Kwa sababu karma is real, si ndio?
Karma is a real bee, you know?
Kwa hiyo vitu vinarudi, utajisikia vibaya kwa sababu hata hivyo nikimzungumzia yule mtu nilikuwa na date naye, yule alidate na mimi nafikiri ni kwa sababu
Kwa sababu gani unahisi?
alivyokuwa anakuja aka hivyo tumeongea, maana nilichelewa naye kukutana naye, I mean kimwili. Kwa hiyo sababu kuu alikuwa ananiambia mwanamke wake alikuwa ni mjamzito.
Mkewe.
Alikuwa ni mjamzito, kwa hiyo kwenye ujauzito wake alikuwa ni msumbufu sana. Msumbufu, yani ana hasira, yani vitu kama hivyo, yani anamsusa mwanaume.
Kero nyingi ya.
Yani kero ni nyingi mpaka mwanaume anasema, mbona hivi, yani kwa nini hivyo? Akirudi nyumbani makelele. Hiyo ndo sababu kubwa aliyokuwa ameniambia. Umeelewa?
Kwa hiyo ukaona utamcomfort.
Kwa hiyo kwa mimi nilivyoambiwa vile, mimi mwenyewe napenda sana kumsoma mtu. Yani kabla au baada napenda sana kumsoma mtu. Kwa hiyo alivyoniambia vile nikasema, kumbe udhaifu wa yule ni hapo.
Kwa hiyo ukapita napo pale pale.
Okay. Mimi nikaingia mule mule. Of course.
Lovey dovey.